Tuketi chini tafadhali. Waombolezaji wote, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwami Yesu afume. Kekasta Yesu. Hii dunia ambayo tunaishi, kuna wakati inatingika. 1992 na mimi nimeona mpendwa Lay Reader Johnston Barasa, yeye anatoka upande wa kwetu pale panaitwa Chepkube. 1992 Mount Elgon ikatingika, watu wakapigana mpaka mnakumbuka watu wakaimba esese wakimbizi kwenda kuriena, yaani watu wakatoroka, Mount Elgon ikatingika. Hata mwaka ile ingine Mheshimiwa Spika anaweza kuambia mambo yakatingika kwa bunge, na kwa sababu tulisoma naye, alilala dormitory moja inaitwa Chetambe Kamusinga. Sijui wakati mambo ilitingika alikuwa wapi, sijui kama alisimama ama alikimbia. Nataka nikwambie, kwa hii dunia mambo inatingika. Mambo inatingika ukiwa mgonjwa, mambo inatingika ukipoteza mpendwa wako. Je, utafanya nini dunia inapotingika? Mniruhusu nisome Zaburi ya 46 na mstari wa kwanza. Daudi ama mwandishi wa Zaburi hii alikuwa Mfalme Hezekia, akaandika maneno haya akasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ama kwa Kiingereza inasema God is our refuge and strength, a very present help in time of trouble. Kwa Kikalenjin inasema Jehova ole kimwechini ak kimnotenyo, toretindet ne nekit ole mi nyalilda. Walubukusu semanyata sijui, lakini muniruhusu nihubiri. Bwana asifiwe. Kwa hii dunia mambo inapotingika, je, utafanya nini? Wakati mwingine unaweza angalia chini ama uangalie juu. Ukiangalia chini hata wewe utaanguka, ukiangalia juu utasimama. Wakati mambo inatingika, kumbuka mambo haya matatu nataka kuhubiri juu yake. Jambo la kwanza, tafuta kimbilio. Na Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, dunia ambayo imejaa nguli kamalwa nende chang'aa. Hii dunia ambayo imejaa magonjwa mengi. Hata siku moja nilishikwa na korona nikakohoa kama trakta. Hii dunia ambayo tunaishi hakuna usalama. Hii dunia ambayo iko na wezi, wengine wanakimbia mchana na wengine wanakimbia usiku. Hii dunia hakuna usalama. Usalama haiwezi patikana kwa dhehebu yeyote wala mhubiri yeyote. Kuna watu walienda Mombasa kutafuta usalama, wakaenda kwa mtu anaitwa Mackenzie. Hakuna mtu mwenye amewahi kushauri Waluhya wakaacha ugali, Mackenzie ndio wa kwanza. Watu wakaacha ugali busuma, na wote hawakupata usalama, walirudi wakiwa maiti na wengine wamezikwa. Hii dunia ambayo tunaishi hakuna usalama, lakini leo nawaambia penye usalama iko. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa. Hakuna usalama popote isipokuwa kwa Kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie hakuna haja ya kuhamahama makanisa. Kama wewe ni Mrumi kama Papa wa Roma na Mheshimiwa Eugene, bakia hapo tu. Penye huko iko Yesu. Hakuna haja ya kumangamanga, unaweza kutana na mengine, lakini kwa Yesu Kristo uko salama. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, Biblia inasema nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele.
Le.
Siku ya mwisho vitabu vitafunguliwa, majina yatasomwa, na Biblia inasema kuwa hakutakuwa na kitabu ya Warumi ama Waanglikana, kutakuwa na rejista moja na kutakuwa na aibu ya milele kwa wale wote ambao jina lao halijapatikana katika kitabu cha uzima. Nashukuru mtumishi wa Mungu Leirida, hawajataja, lakini mi nafikiri alimalizia hapo, alianzia hapo na tarehe 27 Disemba akamalizia hapo. Yeye jina lake litapatikana huko. Unajua, tukiondoka dunia hii hauondoki na shamba, kwa sababu watu wenzangu walifomu kitu inaitwa SLDF, yani Support Land Defense Force, kwa sababu wanaamini shamba.
Defense.
Lakini siku ya mwisho hautaondoka na shamba. Ndaimbia wa support, naja na shamba yangu, naenda naenda naenda, naja na shamba yangu, naenda naenda. Na watu majira wajomba yetu wanaaja, naja na ndika endika yangu, naenda naja na endika yangu, naenda naenda mbinguni kwa Baba. Yaani dunia ukiondoka hautaondoka na mali, hautaondoka na wake wako, hautaondoka na chochote, utaondoka na tikiti ya kwenda mbinguni na ya kwenda jehanamu. Nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele, na jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima.
Milele.
Jambo la kwanza ambaye nahubiri siku ya leo, Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Je, umekimbilia nani? Jambo la pili, tambua. Nilisema jambo la kwanza, tafuta kimbilio. Jambo la pili, tambua Mungu ni nguvu yako. Hii dunia kifo ni kibaya na imeenda na watu wengi. Kulikuwa na mtu anaitwa Wycliffe Matakwei huko kwetu, mpaka Wabukusu wakaimba pali matakwei sindu syao, sijui wanamaanisha nini, lakini waliimba kuhusu mtu yetu huko. Kulikuwa na mwingine anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Mwendo wa Zabango. Hako wapi? Alilala. Kulikuwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta, alichungwa na polisi, army, anti-stock theft units na hata CID, lakini siku yake ilifika akalala. Kulikuwa na mwingine ambaye alijulikana sana, alikuwa anaitwa hata Muhammad, siku yake ikafika akaenda. Kulikuwa na Buddha wa Wahindi, siku yake ikafika akaenda. Biblia inasema kwa kuwa imeandikwa kwa binadamu kufa siku moja, na baada ya kufa ni hukumu. Ikafika siku ya Yesu Kristo. Ilipofika saa 9 akalia akasema, Eloi Eloi lama, akasema Mungu wangu mbona umeniacha? Akasema Bwana uwasamehe watu hawa kwa sababu hawajui lile wanalo. Unajua hii dunia kabla hujaondoka sameana. Nashukuru sana Leirida Johnston, Yeye alisamehe watu, lakini kuna watu wengine wanaishi kwa nyumba moja hawajasameheana. Na ukiwa mama na ukatae kusamehe bwana yako, nani ndio atasonga ugali? Ni wewe. Hata ukunje uso kama kangumu, utaimba tu Bwana Yesu atakuja mpaka ugali ive. Omba ukiwana. Na ukiletea bwana yako ugali, anaangalianga sura yako ama ugali. Wazee wengi hawaangalii sura yako, anaangalia ugali na anafyeka yote, na we mwenyewe unaendelea kuumia. Ndiposa Waanglikana kila ibada lazima tuseme sala ya Bwana. Unasema, Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo
chakula chetu cha kila siku,
utusamee makosa yetu kama vile sijasamea huyu nakaa karibu naye. Hebu angalia, hebu angalia unakaa karibu na nani? Nataka niseme msamaha. Msamaha haifanyikangi mbinguni, inafanyikanga dunia. Na naomba Mungu atusaidie tusamehe. Na Yesu akasema imekwisha, na Yesu akalala. Kama hadithi ingekwisha hapo, singekuwa cha kuhubiri siku ya leo. Yosefu aliyemwendea usiku, Yosefu Arimathea na Nikodemo aliyemwendea usiku, wakaenda wakaomba mwili wa Yesu Kristo, wakaweka kwa kaburi ambaye hakuna mtu mwingine alikuwa amewekwa. Baadaye wakafunika na jiwe na askari. Siku hiyo sijui wangeleta siku hiyo RDU, inaitwa Rapid Deployment Unit, tuliona huko kwetu 04. Hao watu mkisikia wanakuja torokeni, kwa sababu mambo itachemuka. Nafikiri walete RDU, wakasimama kwa kaburi ya Yesu Kristo. Siku ya kwanza nataka niwapatie 100% walichunga kaburi ya Yesu vizuri. Siku ya pili nataka niwapatie 100% walichunga kaburi vizuri. Lakini siku ya tatu, yeye ambaye ni nguvu yetu akapatia shetani technical knockout ya mwisho, akachukua vifunguo vya kifo na vya mauti, jiwe likapiringishwa na Yesu yu hai. Bwana asifiwe. Waanglikana wanasema tu akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Wengine bado wanalala, lakini Yesu amefufuka. Akasema yeyote aniaminie, hata kama atakufa atakuwa hai. Tunaamini ndugu yetu Johnston yuko hai. Jambo la tatu na la mwisho nataka nimalizie hapa. Nilisema ya kwanza, tambua nani ni kimbilio yako, tafuta nani ni nguvu yako, mwisho tumaini msaada wako. Daudi ambaye ni mwandishi wa Zaburi nyingine ya 121 akasema, nitainua macho yangu nitazame nayo milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Mungu atakuwa msaada wako, Mama Emily. Mungu atakuwa msaada wa jamii na mchungaji wako Reverend Fred. Mungu atakuwa msaada wako Mama Salma, pamoja na mchungaji wako anaitwa Reverend Lydia Chesosi. Mimi ni mchungaji jirani hapa St. Mark's Toro. Kwa hivyo tumekuja kusimama pamoja nanyi. Wacha Mungu awe msaada wenu, na akiwa msaada wenu mtaweza mambo yote kupitia kwa Kristo awatiae nguvu. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi.
Kwa majina naitwa Mchungaji Daktari Kimutai Chesosi. Kanisa ni St. Mark's Toro. Mbarikiwe na injili ni lazima
iendelee.